Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu tena Muhammad katika somo la tajwidi, nisema nitasomesha siku ya pili, lakini kwa bahati mbaya au nzuri ni sikupata nafasi ya kuweza kufanya jambo hili. Inshallah leo tutaendelea katika sehemu ya mwisho kabisa ya somo la madda, na tumeshasoma kwa urefu kabisa madda zote, na sasa imebakia madda lazim harfi ambayo itakuwa ni muthaqal na mukhaffaf. Hii hatujaimaliza na leo tunaianzia inshallah. Kwa hiyo tumesema kwamba kuna aina mbili za madda, madda lazim kalmi na madda lazim harfi. Tumeshamaliza madda lazim kalmi, tumeona kwamba kuna muthaqal na mukhaffaf, na leo tunaendelea na madda lazim harfi, ambayo madda lazim harfi vile vile tumesema kwamba imegawika makundi mawili. Kuna muthaqal ambayo ni nzito na mukhaffafa ambayo ni nyepesi. Muthaqal tumesema hapa sio muthaqal kama ile ambayo ya nyuma, kwamba katika zile harufi saba ambazo zinatakiwa zitamkwe kwa uzito. Muthaqal inamaanisha katika hii ni kwamba ni neno ambalo litakapokuwa linakuwa merge, linaunganishwa pamoja, kama vile tunavyosema mim na mim ikikutana pamoja inakuwa tunafanya idgham. Kwa hiyo hii ni sehemu ambayo inaonyesha kwamba muthaqal au harufi ambayo ndani yake itakuwa ina shadda. Kwa hiyo hii ndio inasababisha au inamaanisha kwamba ni muthaqal. Na vile vile mukhaffaf ni opposite ya hii ambayo itakuwa haina shadda ndani yake, ambayo pengine itakuwa ina sukuni. Kwa hiyo basi harfu mad lazim harfi na mad lazim kalmi zote zinatamkwa kwa haraka sita, na tukasema kwamba katika harufi za baadhi ya sura zinazotamkwa au zinazoanziwa na hurufi almuqatta'a, harufi ambazo zinakatika katika, kama unasema nun yasin, hii ndio maana ya hurufi almuqatta'a, harufi ambazo zinakatika. Na tumezigawa harufi hizi, tumesema kwamba somo la nyuma kabisa kuna harufi ambayo neno imewekwa katika sentensi hayyun tahur. Neno hili limewekwa kuweza mtu kuweza kukumbuka ya kwamba harufi hizi unapozikuta miongoni mwa baadhi ya sura ambazo zitakuwa zinaanza na hurufu almuqatta, basi popote utakapozikuta harufu hizi ha, ya, ta, ha na ra, basi wewe siku zote unavuta kwa haraka mbili. Kwa hiyo ha mim, hutosema ha mim, hii ni makosa. Ha mim, kwa sababu ha ni miongoni mwa harufi ambazo zinatakiwa zitamkwe kwa haraka mbili. Yasin, kwa hiyo hapa tunasema Yasin. Kwa hiyo hapa tutatoa ya kwa haraka mbili na ta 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 sin. Kwa hiyo tusema ta sin, ni makosa kwa sababu ta ni miongoni mwa phrase hii ambayo imewekwa hapa kuonesha kwamba ni hayyun tahur, ni miongoni mwa harufi ambazo zinatakiwa zisome kwa haraka mbili, ha na ra vile vile. Alif lam ra, lam unavuta kwa haraka sita, ra unavuta kwa haraka mbili. Kwa hiyo ni hayyun tahur, ha ya tahara. Tunaendelea katika mada lazim harfi. Taha, Taha ni Taha ni miongoni mwa harufi hizi ambazo zinatokana na hayyun tahur. Kwa hiyo hapa utasema Taha ni haraka mbili tu. Hamim, ha mi, ha ni taha, hayyun tahur. Utasoma ni ha kwa haraka mbili, mim utasoma kwa haraka mbili, hamim. Hivi ndio kama unasoma. Suratul Maryam. Suratul Maryam kuna harufi hapa ambazo ndani yake zimo katika mada lazim harfi na mada lazim ambazo ziko katika phrase hii ya hayyun tahur. Kwa hiyo kaf haiko katika hii, ha ipo. Kwa hiyo tunasoma vipi hapa? Na ain natakiwa usome hapa hivi. Kaf haraka sita, kaf ha, ha ni miongoni mwa harufi zinazotokana na hii phrase hii hayyu tahur. Kwa hiyo hapo utasoma haraka mbili, ha ya hayyu tahur, ya ni miongoni mwa harufi hizi huku. Kwa hiyo kaf ha ya ain sad. Sasa basi wana ulama wa tajwidi wamesema aini una option ya kuchagua hapa, unaweza ukafanya kwa haraka nne au unaweza kufanya kwa haraka sita. Kwa hiyo baadhi ya wengine akasema haraka mbili, lakini mimi na sitopendekezea watu wasome kwa haraka mbili. Ili ni chaguo lako, utasoma haraka nne au sita. Na kwa nini imewekwa hii? Hii imewekwa kwa unaweza kufanya option ya haraka nne au sita kwa sababu ukitamka ili kuweza kuichambua miongoni mwa hizi harufi ambazo zinaanzia katika baadhi ya sura, unatakiwa uzispelling hizo harufi. Kwa hiyo unapozispelling aini utaikuta kwamba ina aini ina fatha, Ya ina sukuni na nuni na sukuni. Kwa hiyo tumesoma katika madda lin, madda hurufi lin, kwamba lazima miongoni mwa harufu madda lini kwamba harufu ya nyuma miongoni mwa harufu za madda ambayo ni wau na ya iwe sukuni ambayo imeandikwa, ambapo hapa tunaona kuna sukuni, na harufu ya nyuma iwe maftuh ambayo ni hii. Kwa hiyo aini, kwa hiyo ndio maana ikapewa aini uweze kuchagua haraka nne au sita. Inshallah tutaendelea video ya pili kuelezea sehemu ambayo imebakia katika madda lazim harfi. Asalamu alaikum.